Na mwema mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu kwa habari zetu za magharibi mchana. Jina langu ni Branford Amure. TUME YA MAADILI NA KUPAMBANA NA UFISADI humu nchini EACC imewatahadharisha wawakilishi wadi kaunti ya Bungoma dhidi ya kuwalazimisha maafisa wa kauntiKutia sahihi mikataba haramu. Tume hiyo imesema inachunguza kashfa ya ununuzi wa thamani ya shilingi bilioni 1.4 ikihusisha zabuni zinazodaiwa kufanywa kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa EACC, vitendo hivyo vinavunja katiba na vinaweza kuwasababisha wahusika kushtakiwa mahakamani. Tume hiyo imesisitiza kwamba haitasita kuchukua hatua kali za kisheria kwa yeyote atakayepatikana na hatia.
Counties in this region, and the yours is not spared, MCAs demand to do all the works, to get all the tenders for works in their respective wards. MCAs also demand for irregular recruitment of their relatives. Somebody comes with the two, three, everybody wanting a share of whatever positions are advertised. And when the county executive does not meet those demands, then its officials are threatened with impeachment and other sanctions. We have seen in this region cases where even governors have had to transfer some CC members to other dockets for fear of that threat of impeachment or other sanctions by county assemblies who are demanding that they must do all the tenders in their wards. As a result of that blackmail by county assemblies to get those tenders and have their relatives recruited, the responsibility of county assemblies to exercise oversight of accountability in the executive has been compromised. And when we do not have effective oversight by the county assembly as required under the law, then corruption thrives to be done in such cases. You may be aware that in the last 1 month we have initiated investigations targeting 6 MCAs in Bungoma who used 41 proxy companies linked to their associates and family members to do tenders worth 144 million Kenya shillings.